Tumefurahia ufufuko wa Yesu Kristo, lakini imeniuma kwa sababu ile sherehe nilikuwa nimejiandaa nayo ile saa 1 ndio ile nije kupiga piga ile mashawarma na kila kitu kikae vizuri, lakini Nilikuwa sijala.
Ulikuwa haujala?
Nilikuwa naamini kwamba mara, yani nilikuwa naamini mara baada ya mechi sasa ndo nitaenjoy.
Wenzako wanasemaga kwamba
Kwa hiyo mwisho wa siku nimejikuta katika hali ambayo sijafurahishwa kwa kweli na matokeo. Mwisho wa siku imenikata mudi kabisa, nimelala na njaa.
Ni kweli haujafurahishwa?
Siwezi kufurahia matokeo ambayo 100% mtu ambaye tunaenda kwenye ile mechi kila mtu anazungumza kwamba Simba ndo anaenda kufa, na kila mtu alikuwa analijua hilo kwa sababu tayari tushampiga mara mbili mfululizo, tunashindwaje kumfunga mara tatu?
Nyinyi ndio mmeshangilia jana.
Kwa hiyo sijafurahia kwa kweli, imeniuma sana, lakini hamna jinsi, kwa sababu ndo matokeo ya mpira tumeyakubali.
Sawa, ni matokeo ya mpira wameyakubali. Mandala, na umekubaliana na matokeo?
Kwanza asijifiche kwenye kichaka kwamba eti ana furaha. Wakati ano wanaongoza kwa furaha jana, tunatoka uwanjani wanashangilia. Ile sare kutoa na Simba ameshangilia kwa sababu ukiangalia, ila mimi siwezi kumlaumu kwa sababu wao wenyewe matokeo yaliyotokea uwanjani jana wenyewe wanashangaa kwa nini yule refa alikuwa upande wao. Kwa sababu mipango hawajaitengeneza wao, lakini refa yupo upande wao, wenyewe wanashangaa. Yaani wenyewe kwa nini wananyimwa penalty Simba? Kwa sababu penalty ni halali, wanashangaa.
Ni nani ameshangaa swala hilo ambalo alisema Mandala, au anataka kuleta tu stories za vijiweni kwake?
Waandishi, wasikiliza nyinyi mashabiki
Mwandishi wa katika timu ambayo haina waandishi Tanzania ni Azam Football Club.
Kuna timu, kumbe kuna timu zinazo waandishi.
Kuna timu zina machawa waandishi, nani ajui? Azam wewe kuta na mwandishi huyu anataka kuongea kitu gani?
sasa yaani kitu asokielewa.
Mwambie hivi, sikiza, mimi naomba sikia nikwambie kitu. Wastara naona sasa umeamua kutuletea leo moto. Au sio bwana? Mimi nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mwambie aje vizuri akiwa na akili timamu. Asije kama Selemani Mwalimu alivyoenda kupigwa kiali, alivyoenda kupigwa pushi na Fuentes Mendoza akaenda kwangu kwenye mabango.
Yaani
Mwambie Mandala aje vizuri.
Kitu asokielewa huyu.
Aje na akili timamu.
Kitu asokielewa. Yeye anakuambia kwamba pilau hakula jana. Wakati kipindi tunatoka uwanjani wao ndio wanafurahi na kigoma chao. Wamefurahi baada kutoka nje wakaanza kusubiria posho zao wanazopewa. Kwa sababu mashabiki wa Azam wanalipwa kwa mwezi mshahara, yani ndio mashabiki pekee kama mwisho wa mwezi ikifika
Posho na nani?
Akimaliza kuongea yeye nipewe nafasi mimi.
wanapiga simu. Wanapiga simu, bosi sijaona muamala hujasoma. Sisi tumelipa viingilio 25,000, ametuwekea viingilio vikubwa. Tumelipa viingilio 15,000, lakini wao, na hili swala ni serious. Wao wamekuja wameingia bure. Yaani sisi kwa hela yetu sisi wamekuja kuingia wao bure na bado kutoka wanasubiria posho.
Kwa hiyo nyinyi mliwalipia nao viingilio?
Tumewalipia wao uwanja wa kwao sawa, tumewalipia pia wao viingilio. Kwa hiyo Azam wametumia ile challenge kwamba kiingilio 15,000, sasa unajua sisi Simba tunapenda starehe na starehe si gharama. Kwa hiyo Simba siku tupangia kiingilio kikubwa ndio furaha yetu kwa sababu ni starehe gharama. Tumewalipia, wameingia bure, wameshangilia kupata sare na sisi, wametoka nje wanasubiria posho. Alafu leo anakuja anatuambia eti wamekasirika jana, wakati kwa pana furaha jana uwanjani kutoa sare na Simba. Wewe kwa game ya jana umeiangalia jana Wastara, si ndio?
Wastara mwambie ongea malize bwana, mimi nataka niongee vile vile.
Wastara jana game uliangalia kati ya Azam na Simba jana, timu gani iko na advantage kubwa kushinda game ya jana? Ukitumia tu utaalamu ukiangalia, Simba kanyuma penalti tatu za wazi.
Okay.
Penalti tatu za wazi. Na hii ni salamu, na hii ni salamu bodi ya ligi tunaipeleka.
Nyie sasa.
Tunaipeleka salamu bodi ya ligi. Hiyo kamati ya masaa 72 ikija kuthibitisha kwamba zile penalti ni halali kama alivyosema goli la Yanga, tunataka Manula kakae golini zipigwe zile penalti. Narudia, wakithibitisha, narudia tena, Wastara narudia. Ikitokea maana alisema mechi game ya Yanga na Simba alisema ile goli ni halali.
Ndio.
Unakumbuka kamati ya masaa 72 watakuja kusema zile penalti za Simba ni halali. Wakithibitisha tu Manula akakae golini, Selemani Mwalimu akapige. Zote tatu zipigwe.
Okay.
Hataki sisi sound ya sasa hivi. Oh, penalti halali alafu tumenyuma matokeo.
Sawa, hapa wameanza kwa pressure ya juu kabisa, huku Mandala huku Mwenezi, kila mmoja akitetea upande wake kwa ile suluhu ya jana uliipata katika uwanja Azam Complex. Wakanda, kabla kina Mandala hawajaendelea kuzungumza, pengine tupatie jicho la kiufundi hasa dakika 90 za Azam dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba zilikuwa ni dakika 90 za namna gani, na wapi Azam FC alifanikiwa kuondoka na alama 4 za Simba msimu huu, wapi ambapo Simba alikwama kuvuna alama dhidi ya Azam hapo jana?
Ya, ulikuwa ni mchezo fulani mzuri sana tukianza kwenye mbinu za walimu. Florent Ibenge alikuja na mbinu nzuri zaidi kwa sababu yeye aliamua kukaa chini akiabsorb mashambulizi ya Simba kwa sababu alikuwa anajua ni lazima tu atawashambulia Simba kwenye counter attack. Na walikuwa wakiangalia Azam kipindi cha kwanza walikuwa wanataka kupata faida ya mapana ya uwanja. Idi Suleiman Nado kushoto pamoja na Aba ule upande wa kulia, huku Saduni akishambulia eneo la katikati. Walichokuwa wanakifanya Azam ni kwamba walikuwa wanasubiri Simba washambulie, wanawapora mpira kwenye zoni yao, halafu kwa haraka sana kwa pasi zisizozidi hata tatu Wanahakikisha tayari mpira upo kwenye mapana ya uwanja ili wapate faida ya kasi ambayo wanayo kina Idi Suleiman Nado pamoja na Aba. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba mara nyingi ambazo Azam alijaribu kupata hiyo advantage ya kutumia mapana ya uwanja, kuna attempt kama mbili hivi ambazo ziliuliwa na line 2 ambaye alizitafsiri kama offside, ila kwa faida za picha za marejeo haikuwa ni offside.
Ndio.
Labda zile attempt zingetimia mpaka mwisho, labda kungekuwa kuna story nyingine hivi sasa. Lakini kwa ukubwa zaidi, baada ya Simba kuamua sasa kwamba waende wakawapin mawinga wa Azam, ambapo ulikuwa ukimtazama Nickson Kibabage kuna muda ali retreat kabisa, akawa hapandi, akawa anahakikisha kwamba Aba mipira yote ambayo atakuwa analetewa basi atakuwa lazima akabiliane naye kwanza. Kilichokuja kutokea pale ni kwamba Azam sasa akaanza kulazimika kupita kwenye eneo la katikati, na mara nyingi mchezaji pekee ambaye alipewa huo uhuru wa kukaa na mpira alikuwa ni James Akaminko. Ulikuwa ukimtazama Faisal Salum alikuwa kwenye patrol ya Yusuf Kagoma. Kwa mara nyingi James alipokuwa akipata mali alikuwa anajikuta kwamba yeye ndo anatakiwa akae nayo, yeye ndo awe mbunifu wa timu, kwamba atapata mali sasa atasogea kutafuta eneo apige pasi, lakini mara zote ambazo alikuwa anajaribu tena kupiga pasi akawa anajikuta kwamba tayari mafuba kwa Simba hawapandi mara kwa mara, backline ya Simba ipo kwenye mid block inazuia zile nafasi ambazo Azam alikuwa anajaribu kuzikimbilia. Kipindi cha pili baada ya mwalimu Ibenge sasa kuona kwamba game yawezekana kwenye mapana ya uwanja imeshindikana, akawa anajaribu sasa kutafuta kasi kwa mawinga ambao wana invert kukimbilia ndani. Ulimwangalia alimuingiza bwana mkubwa mzee, bwana mdogo ni bwana mdogo lakini anaitwa mzee, lakini alimuingiza pia Cheickna Diakite. Hao wote ni mawinga ambao wanapenda kuchukua mali pembeni wakimbie nayo kuja kwenye eneo la katikati. Pale ndipo ilipokuwa turning point ya game, kwa sababu Simba sasa wao wakawa huru, kwa sababu mara zote ambazo Chekina alikuwa akipata mali akisema nichukue mali nikimbilie ndani, akanajikuta mabeki wa Simba anawashindwa. Kwa hiyo Simba wanawapora tena Azam mpira na mafuriko pale ya Azam kushambuliwa yakaanzia pale. Himid Mao ikabidi ya retreat arudi kucheza chini kama libero katikati ya mabeki wake wawili, katikati ya Twalibu pamoja na Yeison Fuentes Mendoza. Lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba Simba wao walikuwa na idadi kubwa sana ya watu kwenye zoni ya Azam. Kwa hiyo wakawa wanajikuta mara zote Simba ndio anapata faida ya kushambulia kwenye ule mchezo. Lakini bado enough, safu ya ushambuliaji ya Simba siku ya jana haikuwa na utimamu, sababu zilipatikana nafasi ambazo zingeweza kutumika kama nafasi ambazo wangeweza kuzitumia na mwisho wa siku kutengeneza magoli, lakini mwisho wa siku safu yao ya ushambuliaji ilikuwa inashindwa kuzitumia zile nafasi. Yapo matukio ambayo goalkeeper wa Simba, goalkeeper wa Azam Aishi Salum Manula ali step up na akafanya ma saves ambazo ndizo zilizozidi kuiweka Azam salama. Ila naamini kama Ibenge angepata nafasi ya kurudisha muda nyuma, labda zile sabu asingezifanya, kwa sababu ule muda ambao alizifanya tu zile sabu, game ikabadilika pale pale na mwisho wa siku Simba akaichukua hatamu ya mchezo.
Ndio. Kwa hiyo game ya jana ilikuwa ni tofauti na game ya last ambayo iliyopita ambayo ilikutana Azam dhidi ya Simba Benjamin Mkapa. Kwa maana wakati ule substitution ambazo alizifanya Ibenge zilikuja kuzaa matunda na kuibeba Azam licha ya Simba kudominate mpira kwa kipindi kirefu, lakini jana ilikuwa ni tofauti.
Yes, jana ilikuwa ni tofauti. Jana ilikuwa ni vice versa. Kwa sababu game iliyopita nakumbuka alikuja kuingia James Akaminko kwenye eneo la katikati, Azam akachukua kabisa hatamu ya mchezo. Lakini jana alipokuja kuwatoa watu kwenye mapana ya uwanja, Simba sasa ndio akaamua okay, kwa sababu wewe Azam hauna tena uhatari kwenye lango letu, sasa sisi tunamchukua Shomari anapanda, tunamchukua Nickson Kibabage na yeye anapanda. Deal na watu watatu tu hapa katikati. Akanajikuta kwamba hana tena ule uwezo wa kuwashambulia Simba, kwa hiyo Simba ndio akanafuata faida ya mara kwa mara kuwashambulia Azam, na mwisho wa siku goalkeeper Aishi Salum Manula akaibuka shujaa wa mchezo.
Sawa na Wakanda, Azam msimu huu tayari amechukua alama moja dhidi ya Young Africans na jana amekamilisha alama 4 kati ya alama 6 dhidi ya Simba msimu huu. Tunaweza tukazungumza kwa maana Azam hivi sasa wako serious na kuna jambo ambalo wanalihitaji tofauti na misimu ya hivi karibuni iliyopita.
Issue ya Azam kuchukua alama kwa vigogo sio ngeni. Sababu hata msimu uliopita pia Azam alichukua alama kwa vigogo. Tena msimu uliopita Azam alimfunga Yanga, alichukua alama 3 kwa Yanga. Azam waligawana alama na Singida Black Stars, Azam alichukua pia alama kwa Simba. Lakini issue ya Azam imekuwa ni namna ambavyo anaenda kuzicheza zile mechi nyingine sasa ambazo zinahusu timu za madaraja ya kati. Huko ndiko ambako amekuwa akidondosha alama mara kwa mara, na mechi zake nyingi ambazo huwa anaenda kucheza viwanja vya ugenini ndio zimekuwa mechi ambazo huwa zinamkwamisha. Hata msimu huu ukitazama, amechukua alama kwa Simba, amechukua alama kwa Yanga, amechukua alama kwa Singida. Kwa tafsiri rahisi, iwapo Azam angekuwa na wastani mzuri wa kukusanya alama kwenye hizi mechi nyingine, labda sasa hivi tungekuwa tunamhesabia akiwa na tofauti ya alama chache sana na Young Africans ambaye ndiye anaongoza ligi. Ila bad enough, ukitazama ni wapi Azam amejikwaa kwenye maeneo ambayo alikuwa anacheza na timu za madaraja ya kati. Unaenda kwa JKT ambako wenzio wanaenda kuokota alama, Yanga kachukua tatu, Simba kachukua tatu pale, Azam alienda kuacha. Inawezekana ikawa ni matatizo yake binafsi ama matatizo mengine, lakini kwa ukubwa zaidi shida ya Azam haijawa kuokota alama kwa vigogo, kwa sababu amekuwa akifanya hivyo msimu baada ya msimu. Hamna msimu ambao Azam ataenda alafu asikustaajabishe kuchukua alama kwa hawa vigogo, lakini katika misimu yote hii sehemu pekee ambayo huwa inawatofautisha wao na hizi timu ambazo huwa zinagombea ubingwa ni namna ambavyo huwa wanakusanya alama kwa timu za madaraja ya kati.
Sawa, tutazame sasa baadhi ya matukio ya mchezo wa jana, sababu hapa ulivyokuwa ukizungumza, Mwenezi alikuwa akipiga makofi akiona namna ambavyo wao pia walistahili kunufaika na maamuzi ambayo mwamuzi pengine hakuwanufaisha nayo. Lakini ukimsikiliza Mandala nakwambia hivi, kamati ya usimamizi na uendeshaji maarufu kwa maana kamati ya saa 72 itoe tamko na kusema zile zilikuwa penalty, Manula aende akakae golini wapige, wameshachoka na kile ambacho waamuzi wanakifanya. Kwa dakika 90 za mchezo ule mwanzo mpaka mwisho, ikiwemo pia baadhi ya matukio ambayo yamemake headline katika vyombo vya habari. Ni kweli Ahmed Arajiga kuna namna alikosea katika kutafsiri sheria 17 za mpira na kuna timu ilitakiwa kunufaika kutokana na makosa yake aliyoyafanya?
Yeah, tukio ambalo ni ama niseme matukio makubwa kwenye mchezo wa jana, labda nikianza kufanya tathmini ya matukio ambayo yaliyohusu Simba ni matukio mawili, ambalo moja ni la kipindi cha kwanza lilimhusu Libasse Gueye pamoja na Yeison Fuentes Mendoza, na la pili ni lililomhusu Saadun Saadun, ambapo ilikuwa ni kipindi cha pili ile.
Ndio.
Aliunawa mpira kwenye eneo la 18 kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakiliclaim. Nikianza na hili tukio la kwanza, binafsi naamini ule ulikuwa ni mkwaju wa penalty. Simba alistahili kupata mkwaju wa penalty kipindi cha kwanza kwa sababu hapakuwa na ulazima wa Yeison Fuentes kucheza miguu ya Libasse Gueye. Libasse walianza kwanza shoulder to shoulder challenge, Libasse akapata faida ya kasi, akawa amesogea mbele kidogo ya Yeison. Yeison wakati anajaribu kumwacha apite, mguu wake ukaenda ukagongana na mguu wa Libasse Gueye, which kwa tafsiri ya moja kwa moja ilipaswa kuwa ni foul. Na pale moja kwa moja unaweza ukasema kwamba line 2, line 1 I mean, Mohamed Mkono, experienced referee, senior kabisa, alishindwa pia kumsaidia referee wakati Ahmed Arajiga. Kwa hiyo kipindi cha kwanza definitely Simba alistahili kupata mkwaju wa penalty. Lakini kuna tukio la pili ambalo ni la mashabiki wa Simba pia wamekuwa wakiliclaim linalomhusu Saadun Saadun. Ule mpira Saadun Saadun wengi wanasema ulienda kumgusa kwenye eneo la mkono, lakini binafsi nikifanya baada ya kulirejea ile tukio siamini kama ni penalty. Na kwa nini sio penalty? Kuna sababu kuu mbili, japo ya kwanza ndiyo sababu ya msingi zaidi. Kwanza kabisa tunatakiwa tujue mkono kwenye mpira wa miguu unatafsiriwa unaanzia wapi na unaishia wapi. Ukivaa t-shirt ya mikono mifupi, inapoishia t-shirt ya mikono mifupi chini ya bega ndipo ambapo mkono huwa unaanzia.
Ndio. Okay.
Yes, unaanzia kwa mfano ukisoma ile sheria inasema end of sleeves. End of sleeves ni hapa inapoishia t-shirt ya mikono mifupi, kutoka pale mpaka huku chini, hapo ndipo mkono ambapo huwa unatafsiriwa. Mpira ukigusa pale ndio inatafsiriwa kama handball. Mpira ukigusa sehemu nyingine yoyote tofauti na pale, mpira ukigusa sehemu tofauti yoyote na pale, hiyo haitafsiriwi kama handball. Na ukiangalia ule mpira Saadun Saadun, yeye wakati amenyanyua mkono, mpira ulienda kupiga chini ya kwapa, eneo ambalo haliwezi kuwa handball. Kwa hiyo pale definitely ile sio penalty. Lakini hata ingekuwa umeenda kumgusa kwenye eneo la mkono, kuna sababu ya pili ambayo tunaweza tukaitumia, na umbali kutoka kwa mpigaji mpaka kwa mchezaji ambaye ameunao. Pale hapakuwa na distance hata ya nusu mita, ama kulikuwa kuna sentimita chache sana.
Ndio.
Kwa hiyo expectations Saadun asingeweza kureact kwa haraka kwenda kuondoa mkono wake ili asiunawe ule mpira. Kwa hiyo kwangu mimi kitu ambacho wanasimba amekuwa kiclaim kwenye ile penalty haipaswi kuwa penalty kwa sababu Saadun Saadun kwanza hakushika, lakini hata kama angekuwa ameshika ule umbali haukuwa unamruhusu mwamuzi Ahmed Arajiga kuitafsiri ile kama penalty. Lakini tukirudi sasa kwa matukio ya Azam, ni matukio mawili ya kipindi cha kwanza ambayo pia nimeyagusia kwenye uchambuzi wa mechi. Yale naamini kabisa mwamuzi kutoka nyumbani kabisa Iringa, Senior Zongo, pale Zongo aliwahujumu Azam kwa sababu zilikuwa ni move za offside ambazo zilikuwa ni promising move, ambazo Idi Suleiman Nado kwa space aliyokuwa ameachiwa Expectations zilikuwa tunaenda kumkuta kwenye 18, na kwenye 18 of course angeweza kukosa, lakini pia angeweza kupata, sababu ni 50-50 possibility.
Tukio lipi?
Kwa tusiegemee tu upande mmoja, angeweza kukosa lakini pia angeweza kupata, lakini zile zilikuwa tayari ni promising move. Ingetokea imetimia ile shambulizi, labda ndio tungekuja na uchambuzi mwingine, labda Azam angepata pia goli. Kwa hiyo kulikuwa kuna hayo matukio ambayo mwamuzi line 2 Zongo alishinda kuyatafsiri vizuri, alitafsiri kama offside kwenye hizo promising moves za Azam.
Sawa, na kwa trend ya hivi sasa ya kamati ya usimamizi na ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu, kamati ya saa 72, kwa kilichotokea jana umezungumza, kwa maana ilikuwa clear penalty Libasse Gueye dhidi ya Fuentes Mendoza, lakini pia Idi Suleiman Nado haikuwa offside na matukio mengine pia ambayo yametokea katika mchezo ule. Unaona hawa waamuzi wakipita salama katika kikao cha kamati ya saa 72?
Bahati mbaya wote wawili, nikianza na line 1 na senior referee, wametoka kwenye adhabu. Ahmed Arajiga ametoka kwenye adhabu, alafu pia Mohamed Mkono ametoka kwenye ARAJIGA alikuwa na adhabu, yes, ya mechi tatu, ya mechi tatu.
ARAJIGA naye alikuwa na adhabu? Haikutangazwa lakini. Lakini haikuwa wazi.
Hiyo ilipita chini.
Hiyo unaijua Wakanda.
Of course, ndio maana ARAJIGA hapa katikati ukumuona akichezesha mechi nyingine yoyote. Kwa sababu kwa taarifa ambayo nilikuwa nimeitafuta na inasemekana ni kwamba Ahmed ARAJIGA, kwa sababu tayari taarifa ilishakuwepo kwamba atahitajika kwenda kuchezesha FIFA Series, haikutakiwa kutangazwa kama amefungiwa, na mwisho wa siku ikapita.
Okay.
Lakini jana amerejea tena ligi kuu, amekutana na lile tukio ambalo alishinda kulitafsiri vizuri. Ila pia kwa Mohamed Mkono, yeye pia ametoka kwenye kufungiwa, na mechi ya mwisho ambayo Mohamed Mkono anafungiwa ilikuwa ni mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Amerejea jana, yawezekana naye akakutana na huo mkumbo wa kushindwa kumsaidia mwamuzi wa kati. Kwa hiyo waamuzi wote jana, kwa trend ya hivi karibuni kwamba haijalishi ni kosa gani umelifanya, as long as kamati itatafsiri kama kosa, mwamuzi anafungiwa aidha kwa mizunguko mitatu, miezi mitatu mpaka 6. Nategemea kuona Ahmed ARAJIGA, Mohamed Mkono pamoja na senior referee Zongo, mzee wangu kabisa, naye akila ban.
Sawa, na hayo ni maneno ya Wakanda na Score Republic, Mr. Itman, ndio?
Dada Wastara, kwa uchambuzi huu wa huyu mwamba, kwa uchambuzi wa huyu mwamba Wakanda, jinsi ambavyo amenyoosha maelezo, jinsi ambavyo amefanyaje, amenyoosha maelezo, na huyu ni dhahiri sio mchambuzi chawa huyu.
Ndio. Wakanda. Ndio. Wakanda.
Nakwambia serious.
Wakanda msa.
Huyu sio mchambuzi chawa. Wakanda, nasema hapa, Wakanda sio mchambuzi chawa.
Ndio.
Ni mchambuzi ambaye anaongea kilichopo, cha ukweli anasema, cha uongo anasema. Sijui umeelewa sijui.
Okay.
Sawa sawa.
Nimekuelewa.
Wakanda bwana, mimi naomba nikupe zawadi hii shilingi 10,000 nimeitoa hapa, nikupe Wakanda. Shika shilingi 10,000 Wakanda, shika shilingi 10,000 Wakanda.
Sawa, mwenezi nikuulize.
Wakanda kwa uchambuzi huu aliotoa.
Ndio.
Nikuulize mwenezi, nikuulize, namuuliza.
Makofi kwake. Una haja kuniuliza swali.
Ngoja subiri.
Namuuliza.
Una haja kuniuliza swali.
Kama kwa uchambuzi wa Wakanda mimi nilivyomsikiliza, kasema ile ya Simba ni clear penalty.
Ndio. Ya Libasse dhidi ya Fuentes Mendoza.
Na akampa 10,000. Na ile si offside. Vitu vingi nimevinoti. Ambao offside ina favor Azam, penalty ina favor sisi. Si ndio maana yake? Mimi ninavyojua penalty ni nusu goli.
Ndio.
Yaani kila mtu analijua kuna 50% ya kushinda, 50% ya kuto kushinda.
Inategemea na kipa, inategemea na golikipa aliyekuwepo golini.
Ila offside ina 20% kwa goli.
Inategemea na golikipa aliyepo golini.
No.
Umeelewa vizuri?
Okay.
Kwamba ile offside ya Nado ilikuwa ina 20% ya goli. Simba tuna 50% ya goli.
Sasa
Umekiri kwa mdomo wako kwamba kweli ilikuwa penalty.
nisikilize.
Si tumempa 10,000 Wakanda.
Nisikilize basi. Nisikilize. Nisikilize, iko hivi. Idi Suleiman Nado ndo winga mwenye magoli mengi kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka hivi naongea. Ana magoli 5. Kwenye magoli yake 5, magoli 4 amefunga akitokea pembeni nje ya penalty box. Sijui unanielewa. Kwa hiyo basi kwa move zile automatically Idi Nado alikuwa anaenda kuua mechi kwenye zile mbili ambazo wamefanyaje, wamemzuia. Hilo la kwanza.
Ndio.
La pili ambao analisema huyu kuhusiana na swala la penalty. Amemaliza hapa kuhusu Saaduni. Amemaliza kwamba Saaduni ule mpira kwa mazingira distance, yani ni kama yule mchezaji aliamua kumnawisha mpira Saaduni makusudi. Haiwezekani refari ambaye ana beji ya FIFA kama Ahmed ARAJIGA atoe penalty katika mazingira kama yale.
Kwa hiyo ARAJIGA alikuwa sahihi.
ARAJIGA sio alikuwa sahihi tu. Always ARAJIGA yuko sahihi. Hajawahi kukosea, na ndio maana leo hii hata ukisikia kuna maneno anasema chini ya kapeti kuhusu ARAJIGA ni uongo na uzushi tu. Toka hii ligi imeanza, kwa mara ya kwanza ARAJIGA anaingia kwenye midahalo ya kuonekana amekosea mechi ya jana.
Ndiyo.
Wewe unakuja kushinikiza unataka ARAJIGA afungiwe. Amekosea lini na anakwenda dhidi ya nani?
Sawa.
Sijui umeelewa? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu swali zuri.
Kwa hiyo Arajiga ni bado ni fari bora, aendelee kupewa mechi na hana haja ya kufungiwa. Wa kufungiwa wapo ambao wanatakiwa kufungiwa. Tukija kwenye issue ya penalty ambayo amesema wanaililia wao kuhusu Libasse Gueye kwamba amechezwa foul na Mendoza, au sio? Ametoka kusema mchambuzi bora hapa sasa hivi Tanzania kwamba ile mazingira yale ambayo alikuwepo pale, mtu ambaye alikuwa anatakiwa kumsaidia nani, mwamuzi ni nani? Line 1.
Line one.
Sijui umeelewa? Yule ndo alipozwa kumsaidia, kwa hiyo automatic pia kosa hilo linaondoka kwa nani?
Kwa Arajiga.
Ya, unamhukumu vipi Arajiga? Hao wanakaa kwenye mitandao ya kijamii wanashinikiza kuhusu Arajiga. Ndio maana nakwambia hao wana matatizo kidogo, kuna vitu wamevizoea, vitu ambavyo havipaswi kuwa.
Sisi
Hao wamezoea mbeleko. Sijui umeelewa? Yaani sasa kwa staili hii ndio maana mpira wetu unaendelea kufeli. Ostara.
Umefeli wapi? Mpira umefeli wapi?
Miaka 100 nchi hii hajawahi kupata kombe lote la kafu ambalo linaitwa na Simba au Yanga.
Wewe mbona
nisikilize dada wa Stara,
Miaka 100, 100 years.
hujaleta?
dada wa Stara, kwa kiwango alichokionyesha Arajiga jana, hafai hata kuchezesha michuano hata sio wa wireless, si cup, sio hata nono cup.
Ndio.
Kwa kiwango alichokionyesha.
Wewe huyo?
Narudia, kwa kiwango alichokionyesha jana, hafai kuchezesha hata wireless cup, si mdinga cup.
Ni kwa kuwa hamjanufaika.
Sio hatujanufaika. Mechi ya jana ni dabi. Hakuna mechi nzuri au mechi bora katika ligi kuu Tanzania kama hujui kama Azam na Simba ilikuwa inacheza. Kwa sababu wanacheza mpira unaofanana.
Okay.
Ili tupate ladha mpira mzuri lazima refari uwe smart uwanjani. Nisikilize kidogo. Tulitamani Tanzania itaka ione mechi bora kwa sababu mechi bora ya Simba na Azam ndio mechi bora katika ligi ya Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo tulitamani, na ndio maana hata TFF kaongea sasa hivi kwamba yeye ndio refari mwamuzi bora. Na ndio maana TFF alimpanga yeye tukaone mechi bora, lakini kaja kuchezesha kwa chini ya kiwango, na ili tukio sio mara moja. Yule refari katika mechi za Simba zote ndo alivyo. Sasa sijui lengo lake wana Simba tumchukie, si lengo lake si tumkosea adabu. Mimi ndio maana nimesema kwamba huyu refa kwa staili, kwa kiwango alichokionyesha jana, hata michuano ya mtaani si wa ile skapo, sijui ndondo kapo, si hawezi kuchezesha kwa staili ile.
Mimi nataka mubebwe, mimi hela wabebi.
Mimi nakwambia kweli.
Mtu kama huyo anaongea vitu kama hivi ambavyo havipo.
Sisi
Yaani nani Arajiga ametoka kuchezesha FIFA series, anakuja kumsema eti hawezi kuchezesha mechi za ndondo.
kwa jana, kwa kiwango alichokionyesha jana, kwa kiwango alichokionyesha jana, kwa kiwango alichokionyesha jana, kwa kiwango alichokionyesha jana kuikamia Simba. Maana ni kuikamia Simba Sports. Jana tumekuja uwanjani, njoo uchezeshe mpira kwa smart tuone quality ya dabi, tuione ya Simba na Azam. Ndio game nzuri Tanzania.
Kwa hiyo unataka mwamuzi awe nani?
Sio mwamuzi wa nani? Yes, kachaguliwa kama refari mzuri. Njoo cheza mpira smart. Kwenye nyekundu weka nyekundu, nyeupe weka nyeupe, kijani weka kijani.
Kwa Mandala nikwambie kitu kimoja. Kwa tulipofikia Dawastara kuna kitu nimekiona sasa. Hii bodi ya ligi wanabidi kuna kitu wakifanya, na hiki kitu ni kikubwa sana. Kwa sababu mechi ya Azam FC kwanza inayomhusisha Azam na Yanga au Azam na Simba, wote wawili wanakiri kwamba inakuwa ndio mechi bora. Sawa? Yani Yanga, hujanielewa, narudia tena.
So Azam na Yanga, Azam na Simba.
Yanga wanakiri kwamba mechi na Yanga ndio inakuwa mechi na Azam ndio inakuwa mechi kweli. Simba wanakiri kwamba mechi na Azam inakuwa mechi kweli. Lakini hao wote Simba anataka kuchagua yeye marefa akicheza dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo bodi ya ligi wasikilize haya maombi pia. Na vile vile Yanga walikiri mbele ya vyombo vya habari kwamba hawatamani kucheza na Azam FC kila inapofika mwezi wa 3. Kwa hiyo basi andikeni barua, pelekeni bodi ya ligi, semeni jamani, hii Azam FC aidha hatuiwezi au tutafute namna ya kucheza nayo. Maana mkicheza na Azam FC marefari wakinyosha maelezo tu mnakuwa mnatia makelele mengi, mnatia huruma, maneno yanakuwa mengi kuhusu Azam FC. Kwa sababu gani?
Sisi tumenyima penalty jana she.
Wewe hujanyimwa penalty, haikuwa penalty.
Kwenye box tumenyima penalty.
Umesema penalty mpaka ithibitishwe na nani? Bodi ya ligi, kama ambao waliwathibitisheni goli lenu. Subiri bodi ya ligi wathibitishe.
Nimesema hivi, ngoja nielewa.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kilikuwepo katika mchezo wa hapo jana wa dabi ya Mzizima. Dabi inaendelea baada ya ndani ya uwanja, sasa ni nje ya uwanja. Azam FC wenyewe wakionyesha mapembe yao katika ubora wa timu za Dar es Salaam, timu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Kwa upande wako pengine una maoni gani tofauti na hiki ambacho kimezungumzwa hapa kuhusiana na dakika 90 za mchezo, lakini pia waamuzi wa mchezo huo wa Mzizima dabi baina ya kikosi cha Azam dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba? Tuandikie ujumbe wako kupitia pale live YouTube, tutapitia kwa kile ambacho umekiona. Na kuna mtu alikuwa anaona anastahili kuondoka na ushindi.
Simba ndio wewe.
Azam FC.
Sasa ngoja.
Azam FC. Sasa tumeshamfunga mara tatu, mara mbili mfululizo. Kwani tusifunge ya tatu?
Wakanda wewe mchambuzi.
Taratibu taratibu, mmoja mmoja.
Wakanda wewe mchambuzi. Mimi naenda na point yako ya kwanza kwamba penalty ya Lebasi. Umekiri kwa mdomo kwamba ile ilikuwa ni penalty. Na ile offside ambayo Azam wamenyimwa ilikuwa sio offside. Si ndio maana yake?
Tuangalie kati ya penalty na offside ipi yenye asilimia kubwa kwa goli? Kama mchambuzi.
Itabaki kwa penalty, kwamba penalty ni rahisi kufunga, lakini mwisho wa siku kwenye mpira wa miguu matukio huwa yanafatana. Iwapo Azam wangefaidika na zile offside mapema, mfululizo wa matukio ungebadilika, labda tusingefika hata huko.
Yes. Wewe shughuli ilikuwa hamna.
Na ndio maana mimi hujanielewa baba Soya yangu.
Sasa wewe unataka kugombana na mchambuzi bora.
Nimesema hoja msingi.
Wewe unataka wewe unataka huyu ajibu unavyotaka wewe.
Ngojeni niwape jambo zuri la Pasaka kutoka kwa mtandao Super wa Vodacom.
Ndio hivyo ambavyo mnataka nyinyi.
Najua hapo sasa hivi moto umewaka kwa sababu hamna taarifa njema kutoka mtandao Super Vodacom. Tunafahamu Pasaka inaendelea. Leo ni Jumatatu ya Pasaka, si ndio hivyo eh? Sasa bwana, mtandao Super Vodacom nakwambia kipotabo kwa bei ya punguzo na Pasaka hii. Yaani Pasaka hii unapata ruta yako kwa bei ya punguzo.
Yeah.
Fulia punguzo la msimu wa Pasaka, jipatie kipotable ruta kwa bei ya punguzo na kutoka 98,000 mpaka 75,000. Imagine, ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote makubwa ya mtandao Super Vodacom. Lakini tunafahamu watu huwa wanapenda kutembea na kutoka kwenda kuenjoy sambamba na familia.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Ukipita pale Mlimani City katika duka la mtandao Super Vodacom, ukaenda kutembea na kupata huduma mbalimbali zinazotolewa na mtandao Super Vodacom, basi mtoto wako atapata nafasi ya kuchorwa bure. Yani wewe unapata huduma, lakini huku tu mtoto huku
Voda hao.
Anachora.
anaburudika. Sasa cha kufanya ni wewe kutembelea duka letu la Vodacom pale Mlimani City, watoto wapate burudani ya kuchorwa bure, huku wewe ukifurahia huduma za mtandao Super wa Vodacom.
Hawana baya.